2024, mwanasiasa mwenzetu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Chadema alizungumza na waandishi wa habari na kutangaza kuitisha maandamano kushinikiza serikali kuiondoa bungeni miswada mitatu ya mageuzi ya kisiasa hapa nchini. Miswada hiyo ni mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mswada wa sheria ya vyama vya siasa na miswada mingine iliyowasilishwa pamoja. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tuliwasilisha maoni yetu pale bungeni kama chama na vyama vingine, na siku mwenyekiti anafunga nilikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa pale ndani. Mwenyekiti alifunga kwa kusema vyama 18 vimetoa maoni bungeni, vingine kwa maandishi, vingine kama tulivyokwenda, lakini taasisi mbalimbali nilizitaja na viongozi wa dini. Sasa nukta ya kwanza tutaiweka hapa, alafu wenzangu watakuja kujasiza huko mbele. Mara baada ya tukio lile kuisha, mwanasiasa mwenzetu ambaye ni katibu mkuu mwenzetu akatoka nje akasema miswada hii ni bovu, itupwe. Ni jambo la ajabu sana. Kazi yetu ilikuwa ni kutoa maoni, sio kukosoa mswada kwa maana ya kuutupa. Lakini viongozi wa kidini tunaowaheshimu sana wa madhehebu yote walitoa maoni yao. Sasa nikitokea Mluya mimi nikasema utupwe, maana yake wale wote walionitangulia kutoa maoni hawana akili. Kwa hiyo tunamtaka huyu kiongozi wetu aombe radhi kwa viongozi wa kidini ili kuweka mustakabali mzuri kwa taifa letu. Sisi vyama 13 tunatoa tamko hili, tunapenda kujulisha umma wa Tanzania kuwa hatukubaliani na njia ambayo wenzetu hawa wameamua kuichukua, kwani haina maana yoyote kwa taifa na ni njia yenye kuanzisha malengo mahususi dhidi ya umoja wa taifa, amani na utulivu na mshikamano wa nchi yetu. Njia hii inakinzana na utamaduni wetu. Njia ya maandamano inakinzana na utamaduni wetu, sababu ina viashiria vya kuvunja amani, haki. Hatua hiyo ambayo imechukuliwa na wenzetu pia inaonyesha ubinafsi mkubwa ambao kama chama hicho kinao kwa kujiona kuwa wao ni maalum special na kila wanachotaka wao ndio wanadhani kiko sawa sawa. Hili jambo sio sahihi. Demokrasia ni majadiliano. Demokrasia ni give and take. Sasa sio kila unachokitaka wewe kiko sahihi au kikubaliwe. Yapo ambayo watu watakubali na wewe ukubali, watakaokataa pia ukubali, kwa sababu ndio maana ya demokrasia. Mtakumbuka Desemba 2021 vyama vya siasa kupitia baraza la vyama vya siasa liliandaa mkutano maalum Dodoma uliohudhuriwa na kufunguliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa lengo la kujadili namna ya kuboresha hali ya siasa hapa nchini, na wenzetu hawa walisusia. Kikao hicho kilizaa kikosi kazi cha rais. Mtakumbuka katika mkutano huo ndipo kwa mara ya kwanza rais wetu aliombwa kuingilia kati suala la kesi ya mwenyekiti mwenzetu aliyekuwa ndani kwa wakati ule na mmoja wa kiongozi wa chama cha siasa. 4R za Mheshimiwa Rais zilianza kutumika hapa. Kwa kama ni wanufaika wa kwanza wa 4R za Mheshimiwa Rais ni hawa wenzetu, kwa sababu mwenyekiti yule alitoka kwa 4R za Mheshimiwa Rais na sio kwa amri ya mahakama. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na shukrani. Na nadhani rais alizingatia pia kusimama kwenye zile 4R zake, lakini pia alikuwa anataka kuweka mazingira mazuri ya kinchi, na wao wanapaswa kuwa waungwana kwenye hilo. Maandamano hayana macho. Tuna wazee, tuna walemavu, tuna watoto wadogo, tuna wajawazito na watu wenye mahitaji maalum. Pateni picha kikinuka, haya makundi tutayapeleka wapi?
Tufanye siasa za hoja, tusigusane maungoni. Tujenge hoja, tetea hoja yako. Hata sheria ya vyama vya siasa kwenye kanuni imesema chama kitakuwa na wajibu wa kushindania sera na chama kingine kwa lengo la kuungwa mkono. Nadhani hii ni njia sahihi sana kuliko njia ambayo wenzetu wanataka kuitumia. Aprili 2022 Kituo cha Demokrasia Tanzania kilifanya mkutano mkubwa mjini Dodoma na maana ya TCD pia ulifunguliwa na Mheshimiwa Rais. Mkutano ule ulilenga kutoa mawazo kuhusu sheria mpya ya uchaguzi, maboresho ya sheria ya siasa na pia jamaa hawa walisusa kuhudhuria mkutano ule pia licha ya wao kuwa ni wanachama waanzilishi wa TCD. Alafu leo wanatuambia mswada mbovu utupwe. Wakati wenzao tunaanza michakato mpaka tunafikia kwenye serikali inakubali kuleta mswada, hawakuwepo. Tunatoa sisi serikali kukubali hiyo miswada ambayo ni tata, marais wengi wamepita hawakuwahi kukubali. Wao walikuwa hawapo. Leo tunaanza kunyemelea kupata hiyo haki ya kwenda kutoa maoni, tunaanza kuwa sisi wale waliokuwa wanasusa wanaanza kupinga. Nadhani wangetuacha sisi ambao tulianza kupambana huko mwanzo tuwe na la kusema, sio wao. Wao walikataa. TCD walisusa, lakini pia walisusa kuja kwenye baraza. Nawakumbusha hata aliyefanya kazi hiyo ya kumuomba Mheshimiwa Mbowe, kumuombea Mheshimiwa Mbowe mbele ya rais, alitukana sana na viongozi wa chama hicho, lakini uhuru ule leo wanaofurahia na kuwa ni sehemu ya haki yao. Nataka nimtaje? Hamna shida.
Endelea.
Baada ya kikosi kazi kutangazwa na kuanza kazi, wenzetu walisusia kushiriki katika kikosi kazi na kuamua kutaka mazungumzo yao binafsi na CCM. Sasa maajabu ni kwamba walikwenda kuongea wawili. Sisi watu tunasema tunatoa baba mmoja wale. Chadema na CCM ni baba mmoja kwa sababu Mzee Makani alituambia wakati nchi inafikisha miaka 45, alisema hakuanzisha Chadema ila kwa mawazo ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kwenda kukaa wawili kwa sababu ni pacha wale. Lakini wamezungumza ya kwao ndani, walipofika kutokukubaliana wanaanza kutushirikisha na sisi yale ambayo wao walizungumza wawili. Sasa lakini pia bila shaka hata hiyo kususa kwao na maneno yao ni kwa kujitenga na vikao vya wanasiasa wenzao kwa muda mrefu ambao sisi tulikuwa tunakutana. Laiti wangekuwa wanachangamana na sisi kwenye vikao vyetu, maana yake hata hizi hatua ambazo wanazifanya wao wasingezipitia. Tulishahama huko kwenye maandamano muda mrefu sana kupitia vikao tulivyokaa. Tumekaa vikao vingi vya baraza na tumekubaliana tutashindana kwa hoja pasipo kugusana maungoni. Sasa wenzetu kwa sababu walikuwa wanasusa vikao, bado wanasiasa za mwaka 47 wabadilike, waanze kuhudhuria vikao ili wajue wenzao tumefikia wapi.